Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niliwahi kuhudhuria wito wa mikutano miwili, lakini mikutano ile yote changamoto zilikuwa kwenye kiwango cha pesa. Tulikuwa tumeshikwa na butwaa, kwa maana watu wa Jakana walikuwa wanatupangia viwango, lakini sisi hatuna shida kwenye viwango, ila hoja yetu ilikuwa kukutana na viongozi kama hivi ambavyo leo mmekuja. Sababu mikutano yote tulikuwa hatujawahi kukutana na mkuu wa wilaya wala mkuu wala mkurugenzi, ili tuweze kumweleza kwamba shida yetu kujua thamani ya ardhi kwenye eneo nalofikiwa mimi kwa manispaa. Kama serikali ina viwango vya kuweka kwenye thamani ya ardhi, iweje leo Jakana waje kutupangia wao thamani ya ardhi inayopishana na viwango vya manispaa yetu katika nchi yetu? Hilo ndio lilikuwa tatizo. Kwa hiyo tulikuwa tunawaomba watu wa ardhi, cha kwanza walitakiwa watupe ufafanuzi kwa kilomita kwa kila mmoja anayejijua anafikiwa na kiwango kipi cha ardhi kwa thamani yake, ili tunapoingia kwenye ulipaji basi tulipwe kama serikali inavyowalipa wananchi wake kwa kujali viwango vya ardhi vilivyothaminiwa katika manispaa zetu kwenye eneo ambalo yeye yupo. Sasa hilo ndio lilikuwa changamoto, lakini leo mmetujia na mapendekezo hayo ambayo wananchi waliona angalau tungefikia huko, lakini sisi bado, mimi binafsi niseme kwamba nilipo mtaa Sharifu, kama kuna afisa wa ardhi hapa, watuambie thamani ya ardhi pale ni kiasi gani, ili tuone tunaingia katika mchakato huo katika utaratibu gani, kwa sababu tunajua kuna kampuni mbalimbali za upimaji zilikuwa zinapima viwanja na zinatoza pesa kulingana na square meter kwa thamani yake, na wengine viwanja viko mbali zaidi tofauti na sisi tuliko mtaa Sharifu, lakini unakuta viwanja vya wapimaji binafsi vilikuwa na thamani kubwa kuliko mradi tunaokuja kupewa sisi au viwango tunavyotajiwa mbele ya viongozi wetu wa ngazi yetu ambao tulikuwa tunakaa nao. Hilo ndio lilikuwa tatizo. Kwa hiyo mimi ni kuombe mkuu wa mkoa, kwa sababu umekuja, ni vyema basi afisa ardhi akatuambia thamani ya viwanja mtaa Sharifu ni kiasi gani, ili tuone tunafananishaje kiwango ambacho tunaweza tukalipwa. Asanteni.
Sisi lengo na mazumuni si kwamba tunakatazia au tunazuia ardhi. Tunajua haya maendeleo ni ya sisi sote wa Tanzania, na sisi sote tunataka maendeleo yafanyike, kwa sababu madini yanavyochimbwa yanaingiza fedha katika serikali yetu, tunapata maendeleo, yanajengwa mahospitali, shule, tunapata maendeleo sisi sote. Lakini je, kama wananchi wanyonge wa Tanzania ambao wenye maeneo yetu tuko hapa, wanatuachaje au wanatufanyaje au watu wa Jakana? Wao wenzetu wakawa wameng'ang'ania shilingi 3,000. Ndipo mkwamo ulipoanzia. Kwa kweli tulikataa. Mkuu wa wilaya akaja akasema ngoja tukakae tena.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya mapendekezo hayo ambayo yalitolewa na wataalamu wa manispaa, lakini wakazi wote wa mitaa yote mitatu wanaoingiliana na shughuli hizi walipendekeza kiwango cha fidia kiwe shilingi 8,000. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ambavyo mikutano iliyotangulia ilizungumza, vikao vilikaa na kupitisha mapendekezo haya, tayari tu baada ya kuingiwa makubaliano kwa maana ya kusainiwa mkataba wa mradi huu kuanza, tulikuja, mimi binafsi nilikuja nikazungumza na kamati ya maendeleo kwa sababu ulikuwa umekaa muda mrefu tangu mara ya mwisho ambako walikutana. Kwa hiyo nilikuja nikazungumza na kamati ya maendeleo, yalitolewa Hoja mbalimbali tukazipokea, lakini kikubwa ni kwamba tulikutaarifu hoja mbalimbali ambazo zilikuwa zikizungumzwa na wananchi wa eneo hili. Nawe baada ya kusainiwa tu makubaliano yale ukatuelekeza kwamba utapata fursa tukutengee muda mzuri ili uweze kuja kuzungumza na wananchi katika eneo hili.
Sasa busara yangu kama kiongozi wa serikali, naomba mnisikilize, na haya ndo maelekezo yangu ya kuondoka katika hali hii. La kwanza, uwekezaji huu tunauhitaji sisi serikali, na kwamba hatutorudi nyuma, kwamba uwekezaji uwepo, lakini pia tuelewane na wananchi wetu. Wanasema win-win situation, si ndio? Kwa hiyo hatuwezi tukaingia mikataba tukatengeneza kampuni alafu mwisho wote turudi nyuma. Tunachoangalia tatizo lilikuwa wapi. Kwa hiyo nimejiridhisha kwamba mchakato wetu huu hatukuwa na utoaji mzuri wa elimu na uelewa wa wananchi vizuri jambo hili. Lakini pili, ushirikishwaji ule sasa ufike mahali kwamba tumeridhiana. Hapo napo palikuwa na dosari. Kazi yangu mimi kama mkuu wa mkoa ni kuziondoa hizo dosari, lakini kikao hiki hatuwezi tukafika mahali tukasema kwamba tumeshaelewana. Maelekezo yangu ni kwamba tuna mitaa mitatu, lakini hata hapa tulipo ni mkutano mkubwa ambao wengine hawahusiki kwa lolote. Uongo? Sasa hahusiki kwa lolote, lakini si mkutano wa hadhara, si wa mkuu wa mkoa. Ngoja tukasikilize. Na unaweza kufika hapa mtu ukaendelea kunania, yeye anaongea tu, lakini wala hunufaiki na kitu chochote. Sasa busara zinanielekeza ni kwamba ili tufike huko tunakotaka ni lazima tupate wawakilishi wa kila mtaa. Yaani kusema wewe mwenyekiti unachagua hata watu watano au 10 kwa niaba ya watu wengine katika mtaa, hasa wanaohusika. Na tuna mitaa mingapi? Mitatu. Mkae kwanza, mkae na timu nitakayoiunda ije huku. Tuwe na mapendekezo katika kila mtaa. Yaani nyie ndio mnayejua nani yuko barabarani, maendelezo yakoje, hivi kweli ni 3,000 tu? Hapa ni Madege, hivi kweli ni 3,000 au inaweza kuwa kiasi fulani kila mtaa? Kwa hiyo zile kamati zifanye hiyo kazi kwa pamoja, yaani Madege pale kwa Madege, kwa Sharifu Mwasonga, alafu baada ya hapo turudi kwa wananchi kwa kila mtaa, kwamba bwana nyie mtakuwa mmepata maoni ya wananchi, kwa sababu hatuwezi tukajifungia pamoja tuseme sasa na nyie nyati hamwezi hata mkapanda kutoka 3,000 kwenda tukaa tunaongelea hapa. Mmenielewa? Ili kamati ile ya watu itakaa na wataalamu kutoka serikalini na watu na wao wawekezaji wanaongea na kamati ya wawakilishi. Sisi bwana, hapa tunavyodhani, hebu tuelezeni vizuri, mmepangaje fidia kwetu? Kuna maendelezo mangapi? Kuna kitu hiki na ardhi tu, mwenye ardhi ni hivi, inakuwaje? Wakifika wale wakaelewa, alafu tukasema bwana, tumefikia kiasi hiki, Hiki hata tukirudi kwa wananchi watatuelewa. Ndio pale sasa mnasema tutakuwa na mkutano wa hadhara kwa wananchi wale. Tunakuja tunawaambia, jamani, kamati mlio nani wameleta maoni yenu, tumefikia hapa, sisi mnafikiri iwe hivi, mnasemaje? Unajua kuna uwekezaji pia tunaotaka tuufanye, lakini tusiache manunguniko ili tufanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo hili jambo halikufanyika ilivyokuwa ina. Kwa hiyo leo mimi naomba tuliahirishe hili jambo, hatuwezi kufikia mwafaka, na hiyo ndio busara inaonionyesha mimi na inaoniongoza, na kama kiongozi wa shughuli za serikali naona DC hiyo ndo iwe approach. Pateni zile kamati, husisheni hao wawekezaji, wataalamu wa ardhi na mwanasheria, tupate majina yao, tufungue huo mjadala wa kufungiana, tujadili ili tufikie mwafaka. Sasa itachukua muda gani? Jambo hili ndani ya wiki 2 liwe limekamilika. Na mimi nitakuja kushiriki mikutano ya mwisho ya kutoa maazimio. Kila mtaa nitakuja. Madenge, msimamo ni huu. Sharifu, msimamo ni huu.